Karibu mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Mimi ni Mary Wekesa. Jina Raila Odinga si jina geni kwenye siasa za humu nchini. Tangia jadi amekuwa akiwa na wafuasi ambao wamekuwa wakimshabikia na kuunga mkono maamuzi yake. Mara si moja Raila amekuwa akiitisha maandamano na baadaye kuwataka wafuasi kusitisha maandamano, jambo ambalo wengi wameanza kutilia doa jukumu lake kama kiongozi wa upinzani. Mwanahabari wetu Caroline Mugure anatufungulia dira na makala maalum kuhusiana na taarifa hiyo.
Raila Amolo Odinga, hili ni jina tajika humu nchini. Amekuwa na mvuto wa kipekee kwenye ulingo wa siasa, akiwa rafiki wa wengi
Odinga yuko hapa, si ukuje usalimia watu ndio.
Never again should we shed blood because of elections in our country.
na baadaye akiwa adui.
Huyo ndio ule mtu ambaye anawaambia Wakenya, na Kibunja usikie, kwa sababu mimi siongei juu ya watu wa Nyanza province. I am not talking about a community. I am not talking about Luos. I am talking about a specific man by the name of Raila Amolo Odinga who does not want peace for this nation. And that is not hate speech. I am describing a person. Hata nikimuita Kimondo Nation leo mumesema is a bully. That is what the man is, a bully.
Tangu jadi, Raila amekuwa akishabikiwa na kwa wakati mwingine akishtumiwa kwa maamuzi yake. Raila ambaye ni kiongozi wa upinzani amekuwa akishtumu serikali zilizopita akiwataka kuwajibika na kuhakikisha kuwa serikali hizo zinatekeleza ajenda walizotoa kwa wananchi. Mwaka wa 2007 Raila Odinga aliitisha maandamano ya kupinga matokeo ya uchaguzi ya mwaka huo, akipinga matokeo hayo akisema kuwa uchaguzi huo ulikuwa umegubikwa na udanganyifu.
We are calling on people to act, to conduct themselves constitutionally, and we therefore are going to call for mass action countrywide, peaceful mass action, peaceful demonstration.
Baadaye Raila akatangaza kuwa amekubali kuwa na mazungumzo na hayati Rais Mwai Kibaki, jambo ambalo lilisitisha maandamano hayo ambayo ilikuwa na vurumai na kusababisha uharibifu wa mali na Wakenya wengi zaidi kupoteza maisha yao.
Tumezungumza na tulikubaliana na yeye kwamba tutaketi chini na tutaongea vizuri ili tuweze kutatua ili mizozo ambayo iko.
Mwaka wa 2013 kiongozi wa upinzani aliitisha maandamano akipinga matokeo ya uchaguzi ambayo Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na naibu wake wa wakati huo ambaye kwa sasa ni Rais William Ruto, ambapo walitangazwa washindi baada ya mahakama kusema kuwa wawili hao walipata kura halali ambayo ilisababisha maandamano makubwa nchini. Baadaye Raila Odinga alikutana na Rais Uhuru Kenyatta na kuafikiana kuungana ili kuleta amani nchini. Mwaka huu Raila Odinga alionekana kuunga mkono maandamano ambayo yalikuwa yakifanywa na vijana ambao wanakashifu serikali wakidai kuwa serikali imefeli kutimiza ajenda walizotoa kwa Wakenya. Raila baadaye akiwa ameandamana na Rais William Ruto akihutubia wanahabari aliwataka vijana kusitisha maandamano na kukubali kuwa na mazungumzo na serikali ili kupata mwafaka wa masuala ibuka.
A dialogue is the way forward out of the crisis that we are having today in our country. We've agreed that we give people an opportunity.
Matukio haya yamemweka kiongozi huyu ambaye amekuwa na usemi mkubwa kwenye taifa kwenye njia panda, huku baadhi ya wafuasi wake wakionekana kutilia shaka uwezo wake wa kuwa kwenye mrengo wa pinzani, huku baadhi wakisema kuwa kwa muda mrefu Raila amekuwa akiwatumia wafuasi wake kujinufaisha kisiasa. Yote tisa kumi ni kuwa Raila Odinga atasalia kuwa mwanasiasa mwenye umaarufu na mwanasiasa mwenye wafuasi wengi zaidi kwenye siasa za Kenya.
Waikeni wajinga na werevu hawana, waikeni wajinga na werevu hawana. Ukiona wakilewa usidhani ni tajiri, hiyo ni mali ya umma wameiba toka kwenu jamaa.
Wapi wapi hiyo pesa yao, wakilewa wakitapika ni shauri yao. Wapi wapi hiyo pombe yao, wakilewa wakitapika ni shauri yao.
Nikiripotia Mtazamo wa Dira, jina langu ni Caroline Mugure.